Hivi sasa tume imeshapokea vifaa hivyo vya vituturi kwa ajili ya kupigia kura zile polling booth kwa asilimia kama 60 hivi. Pia tume imeshapokea betri kwa ajili ya taa kwa asilimia kama 60, asilimia 100. Taa zimeshapokelewa taa 8,000 ambazo zitakuwa zinasaidia katika kusaidia wakati wa kuhesabu kura mara baada ya kupiga kura. Kitu kingine ambacho tume imeshapokea vifaa vingine ni shajara. Shajara hizi vimeletwa kwa asilimia 90 na vitakamilika mwezi wa 10 mwanzoni kabisa. Vyote vitakuwa vimeshawasili. Vitu vingine ambavyo vimeshawasili mpaka sasa hivi ni vifungashio. Hivi vimeshawasili kwa asilimia 100. Vifaa vingine ambavyo vimewasili kwa ajili ya uchaguzi ni fulana kwa ajili ya wasimamizi wale wa uchaguzi. Vimeshawasili kwa asilimia kama 30 hivi na vinaendelea kuwasili hadi hapo vitakapokamilika. Sambamba na hiyo, kuna kofia pia ambazo zinaendelea kuwasili kwa ajili ya wale wasimamizi wa vituo. Hizi kofia zimeshawasili kwa asilimia 100. Kingine ni masanduku ya kura ambayo ni muhimu sana wakati wa upigaji kura. Haya yanaendelea kuwasili na mpaka sasa tumeshapokea asilimia kama 90 ya masanduku ya kupigia kura. Sambamba na hilo pia ni kwamba kuna bahasha maalum za uchaguzi ambazo nazo zimeshawasili kwa asilimia 100 na kuna karatasi halisi za kupigia kura ambazo pia nazo zinaendelea kuwasili. Kwa upande mwingine pia tume imeshapokea mabango yale ya elimu ya mpiga kura na hivi imeshawasili kwa asilimia 100. Pia mabango ya kwenye vituo vile vya kupigia kura yamewasili kwa asilimia 100, na haya ni mabango ya maelekezo na hadhari kwa mpiga kura. Mabango kwenye kituo cha kupigia kura yale ambayo yana mshale ya kuonyesha hiki ni kituo cha kupigia kura. Pamoja na hayo, kuna vijitabu vya maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi wa vyama vya siasa na wagombea, makarani, waongozaji na wasimamizi wa vituo vya kupigia kura. Hivi vimewasili kwa asilimia 100. Pia kuna vitabu vya maadili ya uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani vya mwaka 2015 vimewasili kwa asilimia 100. Hayo ndio ambayo tunaweza tukasema kwa leo.